Ya mapiano kidogo.
Mbona mnachukulia Simba wepesi hivyo?
Hatuwashukuru wepesi wana timu, ndio maana tunawaogopa, tumesema tunawaheshimu.
Yaani mashabiki wote wa Yanga mseme tutamfunga 2-1, yaani mnaanzia 6 5 4, yaani kwa nini mnamchukulia rahisi rahisi?
Kikombe ni kile kile. Wakikaa vibaya kikombe kitaongezeka. Wakikaa vizuri tutawapunguzia, kitakuwa nusu au robo tatu.
Kuja kulipa kisasi.
Kesho ndio itajulikana kama ni kisasi au alkasusu. Yeah.
Unazungumziaje marejeo ya Pacome?
Mpaka sasa hivi sofa nadhani kesho sasa ndio tutajua kama Pacome atacheza vizuri au atacheza kama dakika 45 au dakika 70, kwa sababu mpaka sasa hivi nadhani Gamondi kasema bado bado. Kwa hiyo na sisi tunasubiri hatima yake ya kesho kwamba tuone kile kikosi kimetoka 11 ya kwanza Pacome yume, ndio roho zetu zitalizika.
Au mtego?
Hapana, sio mtego. Kwani mbona kwa Mamelodi si ilikuwa hivyo hivyo, watu walikuwa waamini. Ilikuwa hivyo hivyo. Na kucheza home na away pia hakucheza. Kwa hiyo tusubirie. Kocha ndo atakayeamua.
Unawaambia nini waliosusa mechi? Hawafanyi hamasa, yani haiwahusu, sio shida zao.
Hai. Yaani wale wana kazi ngumu sana. Wanaosusia kwao. Alafu kuna mshikaji wetu mmoja naomba ili pia walifikishe kwa sababu simuoni leo ataongea, sijui ataongea. GB64 sijamsikia tangu asubuhi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kama kuna sehemu mmemweka tunaombeni mumtoe. Sisi bado tunamhitaji kuzungumzia timu yenu kwa sababu ana maboresho na anafanya na anaipenda timu. Unajua mtu anaipenda timu anasema ukweli. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi sijamsikia akizungumza. Naombeni hata mkitoka hapa mkamtafute GB64. Mtuletee tumsikie kwa mara ya mwisho kuelekea kesho mchezo wa dabi. Ataongea kitu gani?
Mna enjoy anavyoongea.
Sana. Unajua mshikaji anapenda timu na anaongea kwa uchungu. Unajua kuna wale mashabiki ambao hanunui jezi original kuna klabu yake, hana kadi ya wanachama. Yule anaweza akapayuka ukaumia, lakini mtu ambaye amenunua jezi kwa hela yake, anakuja uwanjani kwa hela yake, akiona timu yake inafanya vibaya lazima alalamike. Kwa hiyo kama yule yani hatu enjoy soka lake, bali tuna enjoy maneno yake, anaongea kitu cha ukweli.
Kutoa maoni kila ni haki ya kila mtu. Lakini sasa watu wanaona maoni yake kama yanazidi sasa.
Hayazidi.
Yanachupa mipaka.
Amna, hayachukui mipaka. Ana haki pia, si mwanachama, si mwana Simba halali. Akiona timu yake inafanya vibaya lazima aongee. Kitu kinachokiona ni kwamba anataka timu yake ifanye kile kiwango ambacho wenyewe watalizika na wenyewe sasa watakuja uwanjani. Kama sisi hapa ukituuliza mashabiki wangapi ambao waendi uwanjani hapa, kila mtu anaenda uwanjani, kila mtu anakata tiketi. Ndio maana mpaka sasa hivi nadhani mpaka kesho sidhani kama kutakuwa kuna VIP B wala VIP C, zitakuwa zimeisha. Kwa hiyo na wenyewe ndio wana haki yao hiyo, wanaumia, timu yao inafanya vibaya. Viongozi wao wajiangalie tena kwa jicho la tatu kwamba nani anazingua, nani analeta mdomo mdomo, wamweke pembeni, wawape mashabiki wao la.
Mashabiki, mmeambia nyie mashabiki wa kupenda bure. Uwanjani bure, simu sasa hivi mnakopeshwa. Ndio maana mnaingia mitandaoni mnatukana watu, mnatoa maoni yenu sababu simu za kukopa.
Sasa klabu kubwa hii hamna cha bure hapa. Tunalipa ada 24,000 kila mwezi 24,000. Sasa wajui kama zile tiketi zetu zinarudi kwa mtindo huo. Hata kama tukipewa 5,000 sisi tunalipa ada, wenyewe walipi ada. Lazima waongee.
Kukopeshwa.
Timu yao inafanya vibaya. Unajua sasa hivi wana machungu, wana mambo mengi, hawana usajili mzuri. Kwa hiyo akiona kitu chochote kimetokea Yanga kizuri lazima liwaume. Kwa hiyo is up to wao, sio up to sisi. Yeah.
Inakufurahisha sakata la Dube?
Alinifurahisha kwa sababu mimi siwezi kuingilia sana mambo ya usajili. Huko siko, nasubiri kwanza nitakapomwona Dube sasa amesaini sehemu fulani, alafu na mimi ndo nitatulia, ndo nitaongelea sasa.
Simu fulani wapi?
Watu tusubiri kwanza.
Simba Sports.
Tusubiri kwanza watu waendelee kukaa na mikataba yao kabatini, takalotokea na liwe.
Wasaini Simba.
Mimi sijui anasaini wapi, yeye atajua mwenyewe.
Hawana kasaini wapi? Jangwani.
Kokote liwalo na liwe.
Mmemficha. Mmemficha.
Hatujamficha. Hatujamficha, ni mshikaji naye anapenda soka zuri. Unajua ukija pale uwanjani ukaona Dube amekaa pembeni anaangalia Pacome anacheza, anatamani sana na mimi niwepo katika kile kikosi ambacho kinawapa shamla shamla mashabiki. Kwa hiyo na yeye anawishi siku moja aje acheze Jangwani. Kama akija inshallah sisi tunamkaribisha, hatuna chuki naye.
Unaambia nini Ayubu la Clay? Sababu Manula karata. Ayubu unaambia
Yule kaenda Zanzibar, namuonea huruma sana na yale mazoezi ya kurushiwa mpira nyuma mgongo. Aziz Ki anamchola tu pale. Kesho ajiandae.
Ayubu.
Mikono ile. Sijui kama atatoka pale.
Ayubu la Clay.
Na yeye nadhani ataacha ndoto kwa mwisho wake.
Kwani mechi ya kesho inaweza kuondoka na mtu?
Iwe Benchika, iwe Ayubu, iwe Ahmed Ally. Yaani kesho tunaondoka na mtu hapo kati ya wote watatu.
Neno lako kwa message unasemaje? Yaani zile message zinazotumwa tumwa.
Mimi sina neno lao, naombea tu endelee kutuma meseji. Watulie, kama wenyewe walifanya usajili mzuri, kesho ndio itajulikana.
Bwana, muumini ni mmoja mashabiki wa Yanga wenzako kuelekea mchezo wao.
Naambia endelee kukata tiketi kwa sababu muda uliobaki ni mchache sana. Nadhani tumebakiza masaa. Unajua kesho geti inafunguliwa kuanzia saa 6 kamili. Kwa mpaka sasa hivi so far saa 3 ile saa 4 kila mtu ana kadi yake na awe pale Lupaso nje ajitayarishe kuingia ndani. Tukutane Wazedei wapige vile ile jeje sijui juu pima chini kadilia, wavae zile.
Unaambia nini wazee?
Hata si wenyewe vijana kesho tumeandaa suruali zetu hizo. Kesho wataona yale mavazi ya zamani zile. Kesho nitasuka mabutu kama wale wazee wetu wa zamani walikuwa waweki dawa, wanasuka tu mabutu yao. Kwa kesho.